Yale masanamu yaliyokuwepo pale, mnajua hivi sasa, mna habari hivi madukani kwetu kumejaa masanamu hivi sasa. Hivi vidude vinavyovishwa kanzu na suruali na madera, yale ni manini? Naam? Naam? Mpaka kuna vingine vinavishwa nini? Chupi. Ni kweli si kweli? Mpaka kuna vingine huko, yani unakuta mzigo mkubwa, bonge la mzigo huku nyuma mwanangu. Alhamdulillah. Ala. Sawa. Hivi ni sahihi? Siku moja nilipita dukani, katika duka moja Kariakoo, kwa rafiki yangu mmoja. Nilipofika pale dukani nikawa nayatazama yale matoi yale. Sasa mmoja katika wafanyakazi wake yule akawa ananitazama, binti mmoja akawa ananitazama, anacheka, anacheka na huko anapiga kwenye meza hivi. Nikamwambia, kwa nini unacheka wewe binti mwanangu? Akamwambia, ah, mimi nacheka. Nikamwambia, kwa nini? Asema, usiniulize mimi, sitaki nifukuzwe kazi, muulize huyo rafiki yako, muulize bosi. Nikamuuliza bosi, na pale nje kuna mitoi nini. Nikamwambia, bwana, kwa nini unaweka haya bwana? Akaambia, Sheikh Rusaganya, haya ndiyo yanawashawishi wateja. Mteja akiona namna ilivyo dera ilivyovaliwa nini, anajua vizuri. Nikamwambia, hivi aliyekupa mtaji mpaka ukaweza kufikia hapo ni nani? Akamwambia, sasa huko umekwenda mbali, hebu tuyaache bwana, utaanza kutoa aya. Siku nyingine nikaenda kwenye duka moja la dadangu mmoja katika imani, Muislamu mwenzangu, dadangu mmoja, nikakuta toi moja lina kichwa lile limevishwa hijabu, kile kijiji mtandio kidogo. Nikamwambia, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Nikamwambia, sasa dadangu, hii nini hii mnafanya hii nini? Akamwambia, ah, Sheikh, basi ndio hivyo tena. Nikamwambia, nakuomba kama riziki ipo ipo, hii haifai, malaika wa rehma hapa hawaingii. Basi siku ya pili ninapita, nilikuwa nakwenda msikitini kuangalia, hakuna. Mpaka leo hakuna, ameondoa. Mwaka karibuni wa 7 sasa ameondoa. No. Kwa hiyo yale makatuni ambayo yalikuwa yana nini ndio hayo hayo. Na mtu wa kwanza kuyaleta Maka ni Amru Al-Jafri, ambaye ndiyo aliyaleta Maka, naye aliyanunua Sham, kwa sababu Sham ilikuwa ni soko la kimataifa wakati ule, ilikuwa ni soko la kimataifa. Na kama unakwenda Arafa siku zile za umra, zile siku za ziara, sio wakati wa haji, inakuwa kuna msongamano, yani unakuwa huwezi kufika kule kutokana na mazingira. Lakini siku zile za ziara mnapopelekwa, kuna sehemu imeandikwa Suqul Arab, yani ukifika tu kwenye ule msikiti Namira, msikiti Namira pale, msikiti ule wa Arafa, kuna sehemu imeandikwa Suqul Arab. Ile sehemu imeitwa Suqul Arab kwa sababu ndipo ambapo Waarabu kutoka Sham na maeneo mengine walikuwa wakikutana na Waarabu katika eneo la Hijaz. Palikuwa panafanyika biashara kubwa sana pale, kama kilomita 13 au kilomita 15 kutoka Maka mjini kuja pale, panaitwa Suqul Arab. Sasa miongoni mwao ni haya makatuni ambayo hivi sasa yameenea madukani, yameenea madukani mpaka katika baadhi ya nchi za Kiarabu, yani mpaka katika maduka mengine ya Maka na Madina yale makatuni yapo. Kichoondolewa tu ni shingo, kichoondolewa. Lakini sasa kama hapa kwetu jamani, hivi ukiondoa shingo, kwa mfano ukimchinja nguruwe, baada ya kumchinja afu ukamuondoa kichwa, anaitwa nguruwe? Anaitwa nani? Naam, sasa anaitwa nguruwe. Lazima sio nguruwe huyu, nishamuondoa kichwa, lakini anaitwa nani? Anaitwa nguruwe. Sasa ndio hivyo, tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Na ni mtoto wa nguruwe, mzoga wa nguruwe, lakini ni nguruwe. Haya, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma innana nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad ash-shafi al-muafi Allahumma ishfi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ishfi mardana, Allahumma ishfi mardana, Allahumma ishfi mardana, Allahumma ishfi mardana. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.